TRA pale kuna foleni kubwa kwenye ile mizani. Mizani ile mwanzo tulikuwa tunajua kwamba inafanya kazi sawa na mizani ya hapa ndani, kumbe hizi mizani mbili ni tofauti. Hii inapima uzito wa mzigo ili uweze kuchajiwa, lakini kule wanapima mzigo kuwezesha gari lao kupita kwenye barabara. Kwa hiyo ni function mbili tofauti. Lakini pale baada ya kupima na gari inatakiwa lirekebishe mzigo, iwe ni kupunguza au kuweka vizuri, lazima ukate ile sili yenu ya TRA waweze kurekebisha. Hakuna watu pale wa TRA, hakuna watu wako pale station mpaka waitwe kutoka huku. Kwa nini waitwe kutoka huku wakati hizi zote ni function zetu? Kuanzia leo peleka watu station kwenye ile mizani. Abiria anapita, ameambiwa rekebisha mzigo, mara moja anakata seal, anafanya marekebisho, wanapima, anaondoka. Hatuna haja ya kumweka hapo masaa mengi. Sasa tunapokwaza huko nje, watu hao wana generalize, wanasema ni bandari. Kwa hiyo TRA hilo nalo. Kwa hiyo kuna mfumo huo, lazima uhakikishe unafanya kazi yake vizuri. Zile dosari zote lazima zifanyiwe kazi. Kuna mtu wako wa ICT hapa wa TEHAMA kutoka TRA wako kule, ataingia pale na kwenda hapo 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 nakwenda sasa hivi kwenda kuzungumza pale swala mfumo huu. Mfumo wetu unatuharibia kazi. Tulikuwa na shida hapa, tumesharekebisha, tumeweka mfumo ambao sasa una miezi kama mitatu minne huo. Tunahitaji sasa na nyie lazima mfanye marekebisho makubwa. Hawa wateja wetu wakija hapa waingie na kutoka kwa kipindi kifupi, iwe tu sasa anasubiri ile imeondoke iondoke na nyingine iweze kuingia, lakini tunataka mtu akiingia hapa aone zile services zinaenda smooth. Ni kweli pale nje tunajenga barabara, ile barabara yetu imechakaa mno, kutoka hapo junction mpaka pale Kurasini darajani imechakaa mno, kwa lazima tuifanyie marekebisho. Na wakati mwingine mizigo ambayo TANROADS wanasema imeshake ni kwa sababu ya barabara zetu, kwa sababu wenyewe wanapima exo kuona kama mzigo umesogea huko, unaweza hii kwenda ina mzigo unatoka nyuma unasogea mbele, akipima huko mbele anapata penalty. Kwa hili nalo tunalifanyia kazi kwa kujenga hiyo barabara. Kwa hiyo tumetengeneza barabara moja tu ambayo inaingia na magari yanatoka kupitia barabara moja. Hilo nadhani tunalikamilisha hilo, tukishajenga barabara tutamaliza. Lakini pia uwekezaji ambao tunaofanya hapa kwa hizo maeneo yote matatu ambayo yametamkwa kwamba yanawekezwa na kupunguza maeneo haya yote tutayamaliza. Tutakapomaliza hapa, wateja wetu wataingia hapa na kupata huduma smooth. Mbona naambiwa kuna foleni kubwa sana?
Hamna, foleni sio kubwa sana, sio kubwa sana.
Sio kubwa sana. Na unadhani wewe ukiingia huko ndani kuchukua mzigo na kutoka unatumia siku ngapi?
Mm. Kwa siku hapana, sio siku nzima. Inaweza kawa ni masaa tu au lisali moja mpaka masaa 2, haichukui muda mrefu sana kwa sababu ya mlolongo.
Wewe unadhani changamoto yetu nini kwenye bandari yetu?
Eh. Barabara tu za njia.
Hizi barabara ndio changamoto yake.
Eh.
Lakini huku chini huku utendaji pako vizuri.
Kote pako vizuri.
Aha, nimefurahi kusikia hiyo.
Sawa.
Baki nakuuliza wewe ndio mlaji, si ndio? Na hii si ndio kichanja hiki?
Eh.
Baki nimesikia vichanja nyie ndio mnachelewa sana.
Ah.
Kwa sababu mnakimbiza mzigo na kuja kuchukua mwingine.
Eh.
Kwa siku unabeba mzigo mara ngapi kutoka bandarini?
Inategemea na vibali vinavyotoka, ila kwa siku naweza nikabeba hata kontena 5 na kuendelea.
Na uwezo wako kuchukua container kama awamu ngapi?
5, naweza nikapiga hata trip 5 kwa siku mpaka 6.
Na kila siku wastani unapata trip ngapi? Hizo sana.
Inategemea sasa na vibali vinavyotoka, maana sisi tunabeba kwa vibali.
Kwa vibali.
Kwa hiyo inategemea vibali wanavyotoa TICS ndio.
Unatoa titi. Nadhani kuna urasimu wa kutoa vibali huko?
So kwa hiyo sasa.
Hakuna urasimu. Yaani hakuna usumbufu wa kupata vibali.
Usumbufu hakuna.
Nasikia mnahonga ili kupata vibali. Sema bwana.
So kwa hiyo
Nataka nimalize hawa kuhonga hongwa, wanaotaka kuhongwa.
hamna.
Kwa hiyo unachukua kibali, unaenda kupakia mzigo, unatoka.
Unapakia bila shida unatoka.
Nashukuru sana. Nini changamoto?
Changamoto ndo foleni.
Hiyo foleni.
Mafuta yanakuwa yanaenda sana na matajiri hawaelewi.
Unadhani foleni ni kwa sababu ya nini?
Naona kwa ajili ya ujenzi na mzani, kwa sababu magari mengi yanatoka hapa na kwa ni mzani unaikesha sasa foleni.
Pale mzani tumeweka njia mbili, kulia na kushoto.
Ndio.
Bado kuna foleni kwa sababu hiyo?
Foleni inakuwepo.
Unadhani kuna shida gani kwenye bandari yetu?
Hamna.
Hamna shida.
Sijapata.
Umeenda vizuri na kurudi vizuri.
Nimeingia vizuri na nimetoka vizuri.
Aha. Hii process haina shida ya kupima pima.
Mizigo kama hapo kwenye mizani
Sijapata shida.
wala njiani
Yaani
kuna usumbufu wowote?
Sijapata.
Hujapata usumbufu. What's the challenge with our port?
Anyway, this is my first time. I didn't see any challenges because in some other port where when we go to Mozambique, we can spend maybe 3 days, 4 days, 1 week.
But Tanzania?
It's very fast.
Ah, good, good, good.
Yes, I like it. Thank you.
We appreciate.
Thank you. Thank you.
Welcome again.
Thank you.
If you have another businessman, please invite Tanzania.
All right, thanks.
Good.
Thank you.
Thank you very much.